Ama kwa hakika haijawa safari lelemama kwa wanawake humu nchini, na hivyo kulikuwa na sababu ya kufurahia kwa mbwembwe za aina yake. Ilichukua miongo 5 kutayarisha na kupitisha mswada unaowainua wanawake ambao kwa muda mrefu wamekuwa miongoni mwa makundi yaliyotengwa. Na sasa Kenya inajivunia jumla ya wanawake 85 bungeni. Kauli mbiu ya sherehe za mwaka huu ilikuwa ni kinukuu, mabadiliko ya kunufaisha wanawake, na vita vya kupigania haki sawa vinavyoonekana vinaendelea.
I would have said 51-49 because that is the population. But I'm saying 50-50.
Walionufaika na hatua hizi walichukua muda wa kujipongeza, hasa kupitishwa kwa mswada wa usawa wa jinsia unaotetea haki za wanawake.
Sasa ndio inapikwa. Tumeanza debate na tumesema all marriages are equal. Kama umeenda kanisa ama ni customary ng'ombe zililipwa ama ni gani, zote ziwe recognized.
We are committed to stemming the tide of this gross injustice to women and children from all over Kenya.
Rais Uhuru Kenyatta aliwahakikishia wanawake nchini kuwa serikali yake itaendelea kuunga mkono kupitia kwa hazina mbalimbali kama hazina ya wanawake na ile ya uwezo.
That I congratulate the First Lady for her sterling example in fighting for the rights of women and young people.
Sherehe zinaendelea.